Mr. Speaker, mimi nataka kusema namna hii ya kwamba Kenya hii imefika wakati wa kuikomboa dhidi ya viongozi ambao ni wa binafsi na ambao wanajipenda wenyewe. Mr. Speaker, wakati Raila anatuambia Uhuru ndiye amemtuma, huyu huyu Raila before twende general election ya 2022 ndiye alikuwa pande ile akisema hii gari inaendeshwa na mlevi, kondakta ni mwizi.
Data. Hata mimi ndo nimenunua sahii.
Kweli urongo jameni? Sasa leo imekuwa Ruto ni mweupe kama pamba. Kabla Gen Z wajaanza kuandamana, Raila nilimpata kwa kakilipu kamoja, nikasikia akiimba nikiitwa taitika, kwani alikuwa ameota usiku kwamba ataitwa. Jameni, tuacheni kudanganyana. Huyu mzee mimi nimekimwangalia hivi, siku ile atapita hivi, haki ya Mungu, siasa Kenya itakuwa imeisha, sababu huyu mzee ni mkora kisiasa. Nikiitwa taitika, nikiitwa taitika. Alikuwa ameitwa na nani? Wakati anatuambia Uhuru ndiye amemtuma kwenda kusikizana na Ruto. Last month but one, Uhuru alikuwa hapa akaita Raila huyu ni msaliti, kwa vile waliokuwa wamepanga wakati ule, Raila alienda kinyume akaanza kurudi upande wa serikali. Unajua Raila sijui ni mtu aina gani, ni kama mwewe anaingilianga kwa dirisha tu. Serikali inaundwa, anapinga serikali, serikali inatengenezwa, yeye anaambia watu wangu tuandamaneni, wekeleeni sufuria kwa kichwa, IEBC iondoke, yeye aitwa huku kwa kona, apewe kitumbua akule, awachane na wale watu wengine walikuwa wanamsaidia kuandamana. Huyo ndio Raila. Tuliweka mitego kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Raila tukija kushtuka yuko ndani ya juu, yuko ndani ya kiti. Jamani, huyu mtu namna gani? Kwa hivyo namalizia nikisema namna hii. Namalizia nikisema namna hii. William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ajue ya kwamba hata kama Raila ameleta mafundi, ati Raila alituambia ametumwa, ameombwa mafundi na Ruto, wale mafundi aliyopeana kwa Ruto hao sio mafundi wanaweza tengeneza serikali. Kwa hivyo asilale na asilale na asifunge macho. Hakuna mahali Raila anaingianga amalize miaka 2. Anaingianga anachomoka na nusu ya serikali. Kwa hivyo ni ajipange na angalie serikali yake ataipeleka namna gani. Kuna kijana yetu hapa pia mpaka nitaje, mimi ni mwanasiasa bwana. Mimi ni mwanasiasa. Na mimi naona mbele, sio kama yeye speaker kidogo, ni mdogo kwa siasa. Kulingana vile naona pale mbele na vile siasa sasa hii inaenda, sababu kusema ule ukweli hatujui kama kuna UDA ama hakuna. Tulikuwa twende election, election ikasimamishwa. Amechukua Mudavadi akaingiza ndani ya UDA, amechukua Raila akaingiza ndani ya UDA. That means hakuna UDA. Mimi nilikuwa mwana UDA lakini hakuna. Sasa tumebaki na mtu mmoja tu, Rigathi Gachagua. Mahali atatuambia nendeni hapa, hapo ndio tunaanguka. Na akituambia twende kwa Stephen Kalonzo Musyoka, baba, ngoma inaanza Meru, inakuja Tharaka, Embu, Kitui, Makueni, Machakos, ngoma inasimama na kura milioni ngapi? Kalonzo Musyoka yuko ndani. Asanteni sana.